Unakuta ananguruma, ananguruma, yani unasikia ni hiyo, unasikia kabisa hapana, roho wa Mungu angurumaki. Mpendwa, hiyo ni sign ya kukuonesha kama kuna roho ya shetani kwa hapa inasema, iko nafaa kazi, inanguruma na inatabiri, na wanatabiri kweli, sikufichi, banatabiri, watakwambia vya ukweli. Lakini sikia nikwambie, sinya ingine hawaponeshi, hawaponeshi. Mwenye anaponesha ni Mungu. Hakuna uponyaji. Roho wa shetani akishuka ni confusion tu, ni kutabiri, ni kutabiri. Oh, nini? Acha kupenda roho ya kutabiri mpendwa, acha kupenda bakutabirie sana. Njoo maana watu wanakuwa wanaanguka mu mikono ya shetani. Hauna uwezo ya kutabiriwa. Unatabiriwa jua nini? Tuko na bezo ya Roho Mtakatifu. Kama muda wakati tuko emo, huu wakati ni muda ambayo tunahitaji tusikie Mungu anatuambia ni tufanye nini juu ya huu wakati tuko emo, juu ya muda tuko emo. Tufanye nini juu tuishi maisha ya utakatifu? Tufanye nini tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili na sisi siku Yesu atakia kuchukua kanisa lake tuende. Hatuhitaji na usihitaji bakutabirie sana. Ndio maana utakuya kukutana na wanabii wa uongo wa kukudanganya. Utakuya kukutana na ile simba, hizo roho za simba. Sikia nikwambie, ile yenye nasemaga mwao wanabii wa uongo ni roho ya nyoka. Nyoka. Biblia inatuambia roho ya nyoka ndio inasema mwao wanabii wa uongo. Twende katika maandiko ya waraka wa kwanza wa Paulo inasema nini? Wa Yohana inasema nini? Aseme roho ya manabii. Wapenzi, hey, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Usiamini kila roho inanena, inasema kwa lugha. Pima, Biblia inatuambia pima na mjaribu hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Simple. Biblia inatuambia tujaribu hizo roho. Kwa kuzijaribu ni nini? Wende usikie kisi wananguruma. Ukisikia hizo roho ziko zinanguruma sana, sio roho wa Mungu ule. Sio roho wa Mungu, sio roho yote. Sio wale wote wenyewe unasikia wanaita Mungu, Mungu, Mungu ni watu ya Mungu, ni watumishi ya Mungu. Hapana. Sio wale wote wanahubiri. Kama siku hizi system, nikupatie system moja, shetani ameshafanya system moja kwanza kujua, najua kama hiyo wakati watu wanapenda kuanza kuhubiri juu ya wakati wa mwisho. Sasa shetani amechange system. Ameanza kuhubiri watu wakati wa mwisho, mubadilike, mchange mavazi yenu, mufanye nini. Wanasema kabisa ni utakatifu, lakini behind, nyuma hizo roho ziko zinasema kuna piko kitu kimoja tofauti. Kuna roho ya shetani iko ndani kuna sema. Sasa utatambua hizo roho mpendwa, kama wewe hautaki kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Biblia inatuambia tusiamini kila roho. Tusiamini kila roho. Unasikia mtu anakutabiria, unamwamini. Unasikia mtu anasoma neno la anahubiri, unaamini. Sikia nikwambie, itakuwa nguvu kwako mpendwa kama wewe ausomaki neno la Mungu. So unaona ukisoma neno la Mungu utajua. Naomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja atakuelewesha. Roho Mtakatifu atakufunulia na atakufunza. Juu wakati tuko ni muda mubaya sana. Shetani amedevie watoto ya Mungu, amewabeba, yani watoto ya Mungu wengi wako mwa hiyo ma distraction shetani anawatia. Na kuna watumishi anakuambia nitakuombea Roho Mtakatifu, na anakuombea kweli. Unasikia unaweza kusema kwa lugha, lakini Biblia inatuambia tupime hizo roho. Tupime. Na mimi nilikuwa kama we mpendwa. Kila roho, kila mtumishi anasema Yesu, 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 nilikuwa naenda iko namfuata. Lakini wakati yenye nilienda kujikuta watumishi ya uongo, pale njo kwenye nilifundishwa mambo mingi. Njo yenye mimi nakuletea leo. Pale njo nilifundishwa vitu vingi. Pale njo niliona mambo mingi. Nikatambua Mungu Alipenda nipitishe pale sababu nielewe mambo inaendelea ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Masai ni hizo tu, hakuna ingine. Tena wanasemaka kitu chenye hakita happen. Biblia inatuambia kama Mungu sio Mungu wa confusion. Hawezi kusema hiki kesho abadilike. Ingine sign. Abadilishe sasa, hapana nilisemaka hivi, hapana Mungu hapana. Sign ingine utajua Mungu sio Mungu wa confusion. Mungu akisema anasema. Sio mwanadamu wa kusema leo kesho anabadilika. Habadilishaki neno lake. Lakini utawatambua kwa kubadilisha maneno. Na ukiwa mtu wa kusoma neno la Mungu sana, neno iko kidogo ndani yao. Sasa wakikupa verse, waulize ma question mbili tatu, utasikia wanakwama. Ni simple kuwatambua. Watu wanasema is very hard, hautawajua sababu inapana, utawajua ukikuwa na Roho Mtakatifu. Kuna kuwaka connection moya. Mtu mwenye na Roho Mtakatifu wakikutanana ni connection, kuna kwa connection utajua. Kuna kwa connection mpendwa, utajua. Utajua huyu kabisa na roho mwenye ko ndani yako na roho mwenye ko ndani ya ule mtu wa ukweli. Mutakuwa connection, mutajuana sababu mwe wote mko watoto ya mtu mmoja ambao ni Yesu Kristo, ambao ni Mungu. Lakini kama una Roho Mtakatifu mpendwa, uko empty mpendwa, watakuchezea. Utachezewa, watakudanganya, na ukiangalia mbaya watakutumia roho wa giza. Roho ya shetani iko. Pana kwa ni kuna maroho mbili, kuko roho wa Mungu na roho wa shetani. Simple. Kama hauna roho wa Mungu, opposite roho wa shetani. Mimi nasema kila siku, si, ni kweli. Kama una roho wa Mungu ndani yako, you are dead. Mwenye atakuya ndani yako, mwenye atakuya kuikaa kwa maisha yako, mwenye atakamata masababu ya maisha yako, mwenye atakuya kuishi ndani yako, ni roho wa shetani. Ni lazima kama uko Mkristo, lazima tutafute Roho Mtakatifu. Lilia Mungu usiku na mchana. Omba Roho Mtakatifu aingie ndani yako na usome sana neno la Mungu. Ukwe mtu wa kufunga Mungu, mtu wa kumsogelea Mungu. Mungu anasema nisogelee na mimi ndawasogelea. Musogelee Mungu sana, atakutumia Roho Mtakatifu, atakufunza vingi sana. Wewe peke utatambua, utasema kweli. Hautawatambua sababu zinafanana zile roho. Ukisikia anasema hautamjua. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, wakati atasema mimi na mimi nilikuwa kama we, nilikuwa sijui hata. Lakini wakati Roho wa Mungu alikuja ndani yangu, nikakuwa naanza kujua, kutambua. Nasikia Roho wa Mungu ananizungumzia. Hiyo roho iko nasema sio yangu, sio wangu. Huyo mtumishi sio wangu. Roho njoo maana alitutumia msaidizi ni wa nini? Si huyo. Msaidizi ndio huyo. Njoo mwenye Mungu alitupatia, alituambia tabatumia msaidizi. Sababu tuna hii wakati tuko hemo ni wakati mubaya mpendwa. Ni wakati ambao shetani anafanya kazi sana. Iko 24, yani shetani anataka ku make sure watu wote waende kwake. Sasa shetani hata anajua hata kukupata ku club. Shetani anajua kama hata kupata muvitu vya dunia, hata kupata kuma fasi ya mabia, fasi ya vitu vya, hata kupata njoo mkanisa. Sasa njoo iko nafuata watu mkanisa. Fungua macho, manabii wa uongo ni wengi sana. Roho wa shetani iko anafanya kazi, iko mkanisa na watu wako wanampokea, na anasikia kabisa anasema kwa lugha, anaanza kutabiri. He? Na iko na roho wa shetani. Sasa utamjua aje? Kwanza na kingine kitu, roho wa Mungu akikuwa ndani ya mtu, kitu cha kwanza ni roho mwenye apendaki zambi. Atakukataza na utakuwa mtu wa kuogopa zambi, sababu kuna Mungu ndani yako. Lakini wakati ukikuwa na roho wa shetani, saini ingine ni kujua utatembea kama kuna roho ya shetani. Roho ya shetani au ndani yako huogopi zambi, utafanya zambi. Utakuwa msharati na uko unasema kwa lugha, utakuwa muongo na uko unasema kwa lugha. Ndio masaini yenyewe inaonyesha kama Huyu roho mweko nasema ndani yangu sio. Ukiona kama ungali unaishi muzambi na uko nasema kwa lugha na uko na tabiri, utambue kama mwenyeko ndani yako sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni Mungu mtupu, Mungu pekee anakuwa anaikala anaishi ndani yako. Ni Mungu apendagi zambi. Ni Mungu ambayo hakwagi anachangana na zambi. Yeye ni nuru, haiko giza. Yeye ni nuru. Wakati ukiishi mugiza hautaishi naye. Njo sign ya kuonyesha kama kweli kitambua kama uko ndani ya giza. Akisha uko nasema kwa lugha, unasema kwa lugha na unaanza kutabiri, utambue kama roho wa Mungu haiko, usio roho kabisa. Anza kumkemea, anza kumkemea na atakimbia, atakimbia. Sikia nikwambie, sinye saini nyingine, kama uko na Roho Mtakatifu wa ukweli, ukisikia mtu anasema kwa lugha na ukitambua kama hii lugha sio ya kutoka kwa Mungu na huu roho sio roho wa Mungu, sikia nikwambie, omba tu, kemea, utaona yule mtu ananyamaza. Utaona yule mtu sasa ni roho ya shetani, ni pepo, ni kama kitu unakemea mapepo kwa jina la Yesu, toka, na atatoka, na utaona atanyamaza. Sikia nikwambie, nikupatie saini nyingine. Mimi nilikuwa nasema kwa lugha. Hiyo ndio saini. Mimi Mungu amenipitisha kwa mambo mingi, amenifunza kupitia kwangu mimi pekee, hapana watu wengine. Mbele ya mimi kunituma kwanza huko, nilifundishwa kwanza mimi. Mimi nilikuwa nasema kwa lugha, niko mzambi, niko na zini, mpendwa. Niko mkanisa na nasimama nasema kwa lugha, lakini niko mzambi, usiku niko nafanya mambo yangu na niko na zini. Sikia. Nasema kwa lugha, nasema kwa lugha. Sasa nikisimama watu wakosha nijua kanisani kama huyu anasemaka tu kwa lugha njoo yake. Lakini mie niko mzambi. Because I didn't know. Sikujua. Kumbe ni mapepo ilikuwa ndani yangu. Ilikuwa nasema kwa lugha. Wakati niliokoka, sasa kumbe ile roho mwenyewe ilikuwa ndani yangu, kumbe sio roho wa Mungu, alikuwa ni roho wa mapepo. Sawa, sikuelewa na hakuna mtumishi alinifunza na hakuna mtumishi mwenye alinionyesha wakati utapokea Roho Mtakatifu ni vitu gani, ni saini gani utaona. Hakuna. Mimi niliokokea hapa Ulaya. Naanza kuokoka tu, naanza kusema kwa lugha na niko nafanya mambo yangu tu ya usharati. Jua nini? Kanisa ilikuwa tu ni normal life. Tunafanya kama ni maisha ya usharati, kama tutafanya vitu vyote n'importe quoi, watu wanasema kwa lugha. Unasikia? Sikuelewa. Sasa ile roho ikaniambukia. Roho inaambukia naka mpendo, ukikuwa mkanisa ya giza kwenye shetani na ikamu ile madhabahu, batakuambukiza, utaambukiwa. Sababu ile roho inatenda kazi mwile madhabahu, itakuambukia. Njoo unajikuta na wewe ulikuwa mkanisa, ulikuwa usemaki kwa lugha. Unakia kutana kanisa yenye watu wanasema kwa lugha. Ukiingia na wewe na wewe unajikuta unaanza kusema kwa lugha. Ni roho ile yenye inatoka madhabahu. Ikuwa ni roho ya Mungu atakuambukia. Lakini ikiwa ni roho ya shetani, utatosha na wewe atakuambukiza. Unakia kujikuta unaanza kusema kwa lugha. Unakia kujikuta watu biko mugiza, wanaanza kusema sio we, ni zile roho, roho chafu, roho za shetani ziko zinatoka kwa ile madhabahu, zinakuja zinaambukia watu, na wewe unasema kwa lugha. Ni mapepo mpendwa. Wakati kanisa ikitawaliwa na shetani, mpendwa, roho za shetani ndio zitatawala mahali pale, ni maroho. Wakati kanisa kiongozwa na Mungu, ile kanisa inakuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu na Mungu, na yeye ana maroho zake. Ama ni maroho zake zinatawala mu watu, ndio hiyo Roho Mtakatifu atabata kuambukia mpendwa. Nikatambua kama kanisa nilikuwa emo, ni kanisa ilikuwa na roho wa giza. Ni kanisa ilikuwa roho ya shetani ametawala kwa madhabahu. Sasa na lazima wakaniambukiza. Na mimi nikaanza kusema kwa lugha. Sasa niliokoka kwa ukweli, ndio nikaanza kutambua nikaanza omba, kama sio roho ya kutoka kwako Yesu, nifunga kinywa changu, nisiseme tena. Funga kinywa changu, nakemea, nakatala hiyo roho, nakatala roho ya unabii wa uongo, nakatala, nakatala, nakatala. Nikakuwa naikemea, ikaendaka. Simple. Ikaenda mpendo, ni pepo, ni mapepo. Usifikiri unaweza kusikia mtu anaanza inda ba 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 isekerelelelele.
Nakwambia shetani amekopi mpendwa. Fungua macho, shetani kuna lugha, amekopi na utamjua kama unaona roho wa Mungu. Ndio maana nikwambia akisikia anasema hivyo, kama ukimkagua kama huyu sio roho wa Mungu, siku ya kwanza akisema, ya pili omba, kemea, utasikia na nyamanza. Atanyamaza sababu ni roho za giza, ni mapepo. Mungu alitupatia uwezo na mamlaka ya kufukuza nguvu zote za giza. Kemea na batakimbia. Sasa mimi nilikuwa kwa hiyo, kuna makanisa nilikuwa, hizo kanisa niko naona kusema kwa mpaka mtu angurume. Kwa nini unanguruma? Roho wa Mungu ni roho wa amani, wa kimya, utaratibu. Haupashi kunguruma, sio mpaka wakupige, wakupandishe juu, wakushushe, uanze kupigana mangumi. Roho Mtakatifu baba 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 nasema napiga. Hapana. Roho Mtakatifu alinifunza, akanionesha, nikatambua seme he, Mungu tusaidie sasa. Roho Mtakatifu ni roho wa amani. Roho Mtakatifu ni roho wa kimya, tena roho wa upendo, roho wa utaratibu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni roho wa utaratibu. Akiingia ndani yako anakubadilishaka mpendwa. Kama ulikuwa mtu wa kupayuka payuka, utatulia. Kama ulikuwa mtu wa giza, mtu mwenye mtu wa kupenda kushwana, mtu wa kupenda kusema sema, Roho Mtakatifu anaikanda, anakushepu kwanza. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukijua kusema tu kwa lugha mpendwa, anakuja kutushepu, kutubadilisha. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu, mtu akiwa na Roho Mtakatifu hata alikuwa anafanana kimuzee, anafanana na watu walikuwa wanamuona, lakini roho akikuwa ndani kiko gisi, roho anamtengeneza, roho anamfanya new, unakuwa baby, yani ana shine, is God is inside you, ana shine. Unasikia? Njoo roho huyo. Roho Mtakatifu kwanza sio roho wa hasira. Roho Mtakatifu sio roho wa magombano. Roho Mtakatifu sio roho wa mafarakano. Roho Mtakatifu sio roho wa uongo, wa kuchonganisha. Mungu amesema bwana yako iko hivi, ndugu yako njoo alikuroga. Roho Mtakatifu hapana, hizo ni masign za roho ya uongo. Roho Mtakatifu hawezi kuambia mama yako njoo alikuroga, baba yako njoo alikuroga, familia. Ukisema hivyo, si unakuwa ni uchonganishi mpendwa. Ndio maana nilikuambia tutawatambua kwa matendo yao. Njoo hizo roho za uongo. Anasema kwa lugha, anakuambia Roho Mtakatifu amenambia, kisha unakuwa kujikuta umeshona na watu. Mungu iko na, hata kama walikuroga mpendwa, hata kama ndugu yako wanafanya vibaya, hata kama walibadilisha kwambia, na Mungu iko na hitaji roho ya wale watu. Mungu hakukuya kwa sababu ya mimi na wewe tu, alikia kwa watu wote. Wale tu wakikubali kumuitika, wale tu wakikubali kumpokea, atakuwa pamoja na Roho wa Mungu. Iko anahitaji wa rozi, wachawi, washarati. Anahitaji kila mtu akuye kwake. Hata kama yuko na kufanyia vibaya, hata kama uko na kuroga, Mungu iko anahitaji, anawahitaji, anahitaji zile roho, sababu kile roho yenyewe iko natumika ndani yao ni roho ya shetani, roho ya ibilisi ndio iko natumika ndani ya mioyo ya watu. Sasa roho wa Mungu anawahitaji na yeo, sio lazima tuwachonganishe. Bakia kukuambia mama yako ndio alikuroga. Sasa wakisha kuambia mama yako ndio anakufanyia vibaya, utampenda kwanza mama? Kwanza kitu cha kwanza anakuletea chuki wewe na mama yako. Oh, bwana wako, mume wako, unajua we ni sababu ushaokoka, achana na ume. Hapana, ule ni roho wa mafarakano. Njo kazi ya shetani, alikia kuseparate watu, kuleta chuki ndani ya mioyo ya watoto ya Mungu, separation mu watoto ya Mungu. Njo kazi ya shetani, njo kazi ya hizo roho za uongo, za manabii wa uongo, roho za kunguruma ile tena wana midomo mitamu, Wana midomo mitamu. Sikia nikwambie, wakati shetani alikuwa kumdanganya Hawa, alifanya nini? Alitumia ulimi wa utamu. Unajua Mungu aliwakataza ile tunda.
Bongo. Ile tunda, sikia nikwambie, mukikula alibakataza sababu wanajua kama mukikula ile tunda. Sikia nikwambie kishetani aliwaambia Hawa. Mukikula tu ile tunda, yeye anawafichika. Njoo anatafuta kuwaonesha anawafichika. Kama mukikula mutajua ukweli na mtageuka kama yeye. Manake yeye akaonesha, anaonesha advantage, anaonesha benefit, anaonesha vya mzuri. Shetani akuonesha vibaya. Njo kazi yao. Yao wanabii. Midomo yao ni midomo ya sukari, midomo ya mzuri. Lakini ni roho wa nyoka. Unajua nyoka akitaka kukula, nyoka anaanza kujificha kwanza polepole, kisha baadaye anakukula. Njo kazi ya nyoka. Nyoka ile roho iko na nguruma ni roho za manyama. Kuna watu wenye iko na manyama, maroho za masimba, maroho za machui ndani yao, wana maroho za nyoka. Njo zile roho ziko zina nguruma. Ukisikia mimi nakatala ile roho ya kunguruma, na ikatala kwa jina la Yesu, na sitaki, kwa sababu sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu angurumaki kama kinyama kimoya. Huyo ni roho wa Mungu kweli, wapendwa. Mungu atusaidie. Atusaidie mpendwa. Toka kabisa. Toka kwa hiyo mama. Ndio maana Biblia inatuambia sasa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu yuko anaangalia watoto wake yani wanaangamia. Watoto yake wanadanganywa. Watoto yake Yesu wameingia kabisa, wamejidumbukiza kabisa mwa wanabii wa uongo. Tafuta Mungu wewe peke mpendwa, na utafute Roho Mtakatifu atakuya. Sio lazima uende utafute unabii mpaka kwa mtumishi, kwa nabii. Utakia kujikuta umepata au wanabii wanaongozwa na roho wa nyoka. Roho ya unabii wa uongo ni roho ya nyoka. Nyoka ndio iko ndani yao, ndio kazi yao. Sasa mpendwa, tafuta ufalme wa mbingu, ndio kitu cha kwanza. Utafute Roho Mtakatifu, soma neno la Mungu, omba Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu muombe, sababu wakati tuko, muda tuko ni muda mubaya sana. Shetani iko nafanya kazi na iko naenda kufanya na yachoka na itafanya na iko nalamusha watumishi yake babongo na wanahubiri. Banahubiri no kisikia kabisa sema huyu ni ukweli. Biblia inatuambia Yesu yeye pekee alituambia aseme, mukisikia huku njoo kwenye Yesu iko. Mukisikia mtasikia wakati wa mwisho utasikia huku njoo kwenye Yesu iko, huku njoo, huku njoo mtumishi wa kweli. Usifate, usikwe vitu ya kufatafata. Usifate fate, huyu njoo mtumishi wa kweli, huyu njoo mtumishi, huyu njoo unamfuata. Hata mie omba Mungu, Mungu akuriviwa ba mi. Sio tu mpaka unifollow tu mie. Na sikwambii unifollow. Omba Mungu. Huyu mama kweli kwa anatuhubiria, iko na roho wa Mungu, ni mtumishi wako kweli au? Njoo hivyo tunapaswa kufanya mpendwa. Yesu alitukataza wakati wa mwisho, mutasikia pako maroho zitaamka za manabii wa uongo. Shetani atafanya kazi. Na Biblia inatuambia, anatuambia hivi, aseme wakati mtaona kama uharibifu unasimama katika madhabahu, mtambue Yesu iko kumulangoni, iko nakuya. Ile roho uharibifu njoo hiyo. Roho zimeingia ndani ya kanisa. Roho zimeingia, zimetawala ndani ya makanisa. Shetani anafanya kazi. Sasa utawatambua aje mpendwa kama wewe ni mtu mwenye utaki Roho Mtakatifu? Mungu atusaidie sana. Atusaidie mpendwa. Na uombe Mungu atusaidie sana. Mimi nakuya sikukatazi na watumishi, sikutaki, nakwambia omba Mungu mbele ya kwenda kujikonfie huyo mtumishi, mbele ya kwenda join any group. Oh, mtumishi fulani, oh, huyu njoo yuko very, huyu njoo anatoka kwa. Hapana mpendwa, wakati tuko hemo ni mbaya sana. Shetani ajilamshia watumishi. Nakwambia piko maroza watumishi bengi sana. Bana upiri, banafaa kazi ya Mungu, banafaa nini, mamira kwa kila kitu, lakini nyuma yao kuna roho ya giza inafanya kazi. Basi Mungu akusaidie mpendwa. Njoo Masai nilikupatia ni mingi sana, labda Mungu atatupatia tena wakati na muda mwingine tutaongezea. Basi leo njo yenye roho wa Mungu alinipatia nikie kukwambia, tafuta Roho Mtakatifu, soma neno la Mungu, atakuya.
Ita Roho Mtakatifu, ishi na Roho Mtakatifu hii wakati tuko emo. Tafuta Roho Mtakatifu, ishi maisha ya utakaso wa kumpendeza Mungu, utamwona Roho Mtakatifu na atakuya kwa maisha yako. Basi Mungu akubariki. Baba, tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, mfalme juu ya wafalme wote wa dunia. Muda kama huyu Yesu Kristo, ninaenda kuacha watoto yako Bwana majeshi. Wakati tukwemo ni muda mubaya, muda ambao Yesu Kristo watu uko katika confusion. Without you Jesus hatutaweza. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu. Mama anahitaji Roho Mtakatifu. Papa, baba huyu anahitaji Roho Mtakatifu. Mtoto anahitaji Roho Mtakatifu. Kwenda uingie ndani yake, kwenda uonekane tena ndani yake. Baba, huwezi weza pasipo Roho Mtakatifu. Tutatambua aje wakati muda tuko nao? Tutatambua watumishi ya uongo? Tutatambua aje roho wa uongo kama Yesu wewe hauingii ndani yetu? Baba, mimi nawaombea wenye hawana Roho Mtakatifu, wapatie Roho Mtakatifu. Baba, funze tena zaidi Baba, fungula macho ya watoto yako Baba yangu, fungula masikio ya watoto yako Baba yangu. Baba, waondoe wale wenye katika mugiza, bako mumikono ya wale wanabii wa uongo, wako mumikono ya shetani. Yesu, wanafungwa huko muprizo ya shetani. Yesu wasaidie Bwana majeshi, waende waguse, gusa mioyo yao, watoshe mali pale Baba. Biblia inatuambia tujui siku saa ambao uko nakuya. Gusa maroho za watoto yako Baba yangu, prepare watoto yako Baba yangu, prepare kanisa lako Bwana majeshi. Ninawaombea Mungu wangu, wasaidie. Acha hii neno ende ipenye ndani yao Yesu, shuka ndani ya mioyo yao, wafunze tena zaidi Bwana. Roho Mtakatifu aingie na kuikaa ndani, wasaidie peke yao hawaziweza Baba yangu. Niwe msaada wetu Baba, pasipokuwa hatuwezi weza, pasipokuwa twende wapi Mungu? Tutakia kujikuta watu tumeanguka mu mikono ya shetani, tumeanguka mu mikono ya giza. Tunakuhitaji Baba, tembelea wale watu ambao wanakutafuta kwa roho na ukweli na haki. Yesu, unajua waliokuwa wako Baba, endelea kusema nao, sababu Mungu ulisema watoto wangu watasikia sauti yangu. Yesu Kristo Bwana majeshi, saidia watoto yako Bwana, gusa mioyo yao Baba, benye biko dunia mzima na ulimwengu mzima. Baba, tunakushukuru kwa hii neno Papa, uko Mungu. Asante Yesu kwa yote unatenda. Asante kwa neno lako siku ya leo Baba yangu. Acha ende izae matunda ndani yao, wasaidie Mungu, wasimame imara, ili siku utakayo kuchukua kanisa lako wakute tayari. Asante, wewe ni Mungu na utaendelea kuwa Mungu, pitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, nakushukuru, nasema amen. Asante mpendwa. Kitu tunakuomba mpendwa, soma neno la Mungu sana. Soma neno la Mungu kila siku, jitahidi usome neno la Mungu. Hata uko very busy, mimi niko busy hapa Ulaya natumika, lakini kuna wakati mwingine mtu unachoka, mwili unachoka, unashindwa kusoma neno, lakini najitahidi. Kwa najitahidi hata one page, two page, usome neno la Mungu, ndio litakusaidia. Na wakati tuko emo ni wakati ambao Biblia ziko zinaenda kutoshwa. Ukisoma neno la Mungu itaingia ndani yako, itakusaidia wakati ambao watatosha Biblia. Sasa ni wakati tuko emo ni mgumu sana, bila Roho Mtakatifu hautaweza kusimama. Hautaweza kusimama. We need Holy Spirit kusimama juu ya hii maisha yetu ya kiroho. Without Holy Spirit hautaikala maisha ya kiroho, hautaona Mungu. Tunahitaji Roho Mtakatifu muda ambao tuko emo na wakati juu, tusiende kuanguka katika mikono ya shetani, tusiende kuanguka mitego ya ibilisi. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nashukuru sana na nawapenda tena bila sababu. Amina.